Hii watu wangu, sijui mmeamkaje huko, sijui mko salama, natumaini mko salama, mengine tuachie Mungu. Sawa basi, sasa hapa tukiangalia huyu nani, tukiangalia Officer Fred vile alivyokasirika, na mwanzo niulize, tangia tulimjua Officer Fred hajawahi kutembea na vigongo ama hivi vichuma chuma hivi ambavyo leo amekuja nayo, vichuma ambavyo vilikuwa na wakina Stano hawa magaidi hawa. Haya, na alivyokuja pia amekuja amekasirika mpaka tunashindwa kwani mavi ngumu ameanza kazi. Manake jana aliongea akisema atamuonesha. Na mwanzo tuliona hizo message za kitambo hapo nyuma nyuma walivyosoma kwa message ya nani, kwa simu ya nani ya huyu Bravo, wakisema watadili na Freddy hadi Freddy naye aanze afanye kazi na wao. Tumestuka tukaona ni kama ndio imeanza hiyo. Lakini pia ukiangalia Freddy anakasirika kwa sababu ushaiona kuna kitu ambacho kinafaa, yani kuna kitu ambacho ukikijua wewe kinakuhusu wewe, ukikijua kitakusinya ama utasinywa nacho zaidi, alafu unakuta watu wengine ambao unaowajua wanajua hicho kitu na hawakuambii. Sasa huwa wajiona mjinga kweli, yani huwa wajiona mmenichukua mjinga for how long, unaona? Huwa hiyo inasinya zaidi, na ndio unaona sasa Freddy anashangaa ya kwamba haya yote yanaotokea, huyu nani anaitwa nani huyu Wamboi, yajua kuwa alishai sanitize nani Bravo na hajawahi ongea, na anaona yale yote ambayo yanatukia huku. Yale ambayo Dev anayoyapitia na huyu Bravo, si ati kuwa hajui. Unaona haya mambo yanajulikana sana, na yeye yuanyamaza, haezi sema kuwa huyu mtu pia mimi nilimsanitize ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu pia yeye ana maswali mengi ya kujibu kwa sababu ya nini? Yale, yani vile alivyomsanitize na vile walivyoongea ama vile alivyomjua kidogo, ile aliyomjua inaweza saidia kwa hii investigation ya hii kesi ya saa hii, unaona. Lakini akawa yeye amejua haya mambo na ameyanyamazia, kwa mfano, unaona, ameyanyamazia na yajua wazi hata kama walikosana na Dev, lakini hapa tunaongea kuhusu uhai na life and death hapa, kwa sababu Bravo si watu wazuri, unaona. Sasa ikiwa uweza ona mtu akienda kuangamia na usimwambie na mapema ama mwambie huyu mtu ni hivi na hivi na hivi, itasaidia kwa investigation yale kidogo ambao uliojua kwa ile ulivyomusanitize huyu Wamboi sasa, na ndio inamfanya sasa Freddy anafanya nini? Anakasirika. Alafu pia Freddy ana feel ni kama anabetrayiwa kwa sababu si wakumbuka hapo mwanzo huyu Wamboi ndio alituma pia wakakosana nani, Dev akakosana na Anita, hata kama Mgukwangoli aliingilia ndani, lakini sasa Wamboi ndio alitumika kama weapon, si ndio? Sasa ukiangalia sasa hapo unapaonaje huyu mtu ambaye alikuwa kwa rafiki yao ya, yani huyu Wamboi alikuwa kwa rafiki ya Dev, na ukiangalia huyu Dev ndio anakabiliana na Bravo, na pia huyu Wamboi pia amekuwa na amemsanitize huko akawa na kesi na huyu unani na hawaongei. So unaona hii inakuwa ni kama Freddy ndio yuko kambe, yani yeye ndio ako aje hapo, unaona anabebwa kama fala hivi, ndio hiyo kitu imemuumiza. Haya, nimefurahia pia pale mahali na hiyo video, hata ndio hiyo video hata nimeposti hapo, iko pale chini hapo, ambayo hii nimeweka Bravo wa 2 months ago na Bravo wa saa hii. Ndio hiyo hata mimi nilitoa wapi? Nilitoa huko kwa Wamboi huko. So unaona sasa. Sasa na ninaona pia nashukuru kuona Freddy pia anakumbuka vile Dev alivyoseviwa na Wamboi. Ni kweli aka kasichana kalisaidia, kalifanya kazi hiyo siku, kalisave Dev hiyo wakati Dev alikidnapiwa. Pia hiyo wakati ndio ilikuwa another big challenge. Ilikuwa ni mission nyingine ya challenge sana. Na Wamboi was the only lady, na tuliona Champagne ndio alienda huko kama bodyguard akawa anasinya. Mpaka Freddy akahapa hiyo siku akasema siku nyingine sitaki kwenda mission na Champagne. Champagne ni kuanguka anguka chini na hizo drama drama zake, na wakati sasa anawapa kazi kuliko sasa waanza kung'ang'ana kujisave maisha yao, wanakimbilia kufanya nini? Kumsave Champagne. Sasa basi.
Huyu msichana alipitia challenge ndio, but tunajua challenges leads to victory. Hata mtu akikufukuza, utalia hiyo wakati mtu anavyokufukuza, lakini baadaye utakuja kushukuru kwa kufukuzwa kwa ule mtu kufukuza, manake asingekufukuza ungeangalia mbele, ulikuwa umetulia, umerelax, umejisahau. Lakini mtu akikufukuza ndio utafungua macho uangalie mbele. Wamboi aling'ang'ana, si unaona hii story vile wameiongelelea pale. Wamboi aling'ang'ana akang'ang'ana mpaka akaokoa, mpaka watu walikuwa wanatukana Anita, wanasema Anita uko wapi, usaidii mume wako, usaidii mume wako, nini nini na nini na nini. Wamboi ndio alienda akang'ang'ana akamsaidia mpaka mwishowe wakapata Dave hiyo wakati. Na imagine haikupita wiki mbili akafukuzwa. Akafukuzwa kwa studio Wamboi juu aende wapi, na yeye mwenyewe ana challenges za kule kwao. Msichana watu walilia, macho yalimvimba kama nini. Lakini sasa si walikuwa wamemfungulia channel naye si umemsikia mwenyewe amesema nashukuru after that mambo yangu yameenda sawa, niko sawa at least. Si unaona? Ndio unasikia nikikwambia challenges leads to victory, kwa sababu waweza omba mtu mahali ukamwambia nisaidie nikae hapa kwako, siku nitapata kazi, nitapaondoka. Unakuta huyo mtu alisema atakaa kama miezi mbili, unakuta sasa amejisahau kama ilikuwa ni miezi mbili, si ndio? Anaanza kupata kazi, unakuta mpata kazi, anapata hela, yuanza kununua manguo, yuanza kuspend hiyo hela, anasahau kuwa alikuwa aje akae kidogo. Ama unakuta huyu ama alikuwa ni atafute kazi, lakini sasa amefika amepata yuala bure, yualala bure, utakuta mtu mwingine kama yule anjisahau. Akifukuzwa aambiwe sasa ninakupa 1 month ukae alafu uondoke. Hapo sasa ndio unaona mtu anafunguka akili, anaanza kufikiria sasa wacha niondoke, nitakwenda wapi, nitafanya nini? Ndio na anakumbuka kile kitu cha maana alichokuwa afanye, lakini wakati alikuwa amewekwa pale haiwezi kunani. Sasa si unaona yeye alifunguliwa, amefurahi, anasema after that pia mambo yangu yameenda vizuri, kwa sababu alipofukuzwa after kusave Dev akafurushwa, hakumaliza hata wiki akafurushwa, alilia akalia, na ndio mwishowe si ndio huyo akafocus kwa kazi yake, ndio huyo ameendelea vizuri. Ndio hivyo tu. Lakini sasa hiyo maneno ni kweli mimi namfeel, turudi hapo, hiyo maneno mimi na feel Freddy, kwa sababu ikiwa Wamboi yomjua Freddy na Wamboi ndio huyo anajua alisanitize Bravo na haongei, na Dev pia ndio huyo anashughulika na mambo ya Bravo, na hawa watu wawili walikuwa wanajulikana. So unaona sasa Freddy ndio anakaa ni kama yani amewekwa mataani hapo, unaona? Ndio hiyo inayomkasirisha. Ni hiyo video iko pale hapa niliweka, lakini I think last week niliweka pale ile ya Bravo 2 months ago na Bravo now, ndio hiyo ambayo inaleta haya maneno. Sasa watu wangu pia niwaulize, Freddy ametoa wapi hichi kigongo? Freddy ametoa wapi hichi kigongo, hiki kichuma anachotembea nacho? Na haja haitembea na kichuma kama hichi, ukiona kichafanana na hawa wajamaa jamaa hao. Wewe. Hebu pia unajua sasa tukianza kuona Freddy vile alivyokuja amekuwa mkali, amekuwa mkali, tukasema haya mambo ndio haya sasa. Sasa unajua saa hii ndio wakati wa kurudi tena kwa maombi, watu tuombe Freddy. Si walisema watamtenganisha, watamfanya Freddy achukiwe na fans wote. Hasi inabidi tukemee hiyo spirit kabisa isifanye kazi. Wale wakifanya kula hakuna kinachoshinda Mungu, maombi yana nguvu. Huku tukiomba, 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 tukivunja vunja hizo mipango za huyu mafi ngumu, na hiyo akifanya mambo yake anakuta Freddy pia yuko slippery kama Dev, vile huwa tuombea Dev anakuwa slippery hivyo hivyo, pia Freddy awe slippery hivyo hivyo. Unaona? Mimi mwenyewe nimestuka. Nikaona hata ankuja kusema tu vile alianza story ya Malindi, tulienda Malindi kufanya nini, tulienda kufanya nini, hatulali, hatulali, hatulali. Nilikuwa nafikiria hata kusema basi for your information, nikikwambia kama Bravo ameachiliwa ankwenda utasemaje? Hiyo ndio nilikuwa nafikiria ni hivyo. Jamani, tuombeni, turudi tena kwa maombi vile tulikuwa tuomba hapa nyuma nyuma, turudi tena kwa maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Haya, kindly kama huja subscribe, kindly subscribe, like the video, comment pale na tuma maombi hapo pia, subscribe please. Na wale ambao mmenisubscribe, I don't take it for granted. Nawashukuru sana na nawashukuru sana, na Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema, Mungu awakutane na machallenges zenu, akutanane na nyinyi kabisa, awabariki na muwe na amani, na mkae na amani, na muwe na siku njema. Nawapenda sana sana.